Watu wawili wameuawa na mmoja kujeruhiwa kwa kushambuliwa na watu wasiojulikana usiku wa manane wakati wakirejea nyumbani katika kijiji cha Kumuzuza, wilaya ya Ngara mkoani Kagera, ambapo mifugo iliyokuwa nayo ikikutwa eneo la tukio ikiwa imenyongwa. Mwanahabari wetu Gibson Mika anaripoti kutoka wilaya ya Ngara mkoani Kagera.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Bwana Simon Steven Karikurubu, amesema mbali na tukio hilo pia mbuzi watano wa Bwana Joseph Sarukele wamenyongwa hadi kufa katika kijiji cha Kumuzuza, huku baadhi ya wananchi wakiomba serikali kudhibiti raia wa kigeni wanaoingia nchini kinyemera ambao wanadhaniwa kuhusika na matukio ya mauaji yaliyokithiri.
Licha na hawa watu kuuawa, bado kuna mji fulani wamenyonga mbuzi. Sasa kuja tukakuta wale mbuzi ni mizoga iko pale nje. Walikuwa mbuzi wanane, lakini naona wengine bado wanaendelea kupona pona, wengine watakuwa wamechinjwa kama watano hivi.
Ni kwamba sisi mahali hapa tulipo tumeijiwa na watu ambao wametoka hapo ng'ambo Burundi. Hao watu wa ng'ambo Burundi wamekuwa ni tishio hapa kwetu tulipo. Ni kwamba tumeishi nao, hatujui wanatokezea wapi, lakini hatujui haya matatizo yanatokea kwa kipengele cha kiaje. Inawezekana wakawa ni Warundi au Watanzania, lakini zamani kipindi bado Warundi walikuwa bado hawajaja humo, tulikuwa tuna amani, watu wetu walikuwa wanaishi. Lakini baada ya kuwa wamefika humo, mpaka dakika hii tumeshapotelewa na watu takriban kama watano hivi, tena hapa hapa kwenye hii mkishua hii.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba tayari mtu mmoja aliyekuwa nao kabla ya kutokea kwa mauaji hayo aliyejulikana kwa jina la Festo Venance mwenye umri wa miaka 38 amekamatwa.
Mauaji ya watu wawili. Wa kwanza ni Margaret Jacob, ana umri wa miaka 33, na wa pili ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 3, majina yake ni Jonam Jerome Niyonzima. Pamoja na kumjeruhi mama mmoja ambaye anaitwa Penina Joseph, miaka 40, mkulima mkazi wa Kumzuza, ambaye naye alijeruhiwa katika tukio hili.
Na sisi tulipompokea yule mgonjwa tulimwangalia na alikuwa na majeraha sehemu tofauti za mwili, lakini sehemu kubwa ilikuwa ni upande wa kichwani na upande wa usoni. Ilikuwa anatoka damu pia, japo kuongea bado anapata shida kwa sababu hajawa na nguvu kabisa kwa asilimia kubwa, lakini tunaweza kusema kwamba anaendelea vizuri.
Nikiripoti kutoka eneo la Kumuzuza lililopo wilaya Ngara mkoani Kagera, naitwa Gibson Mika wa ITV.